Morogoro tuna fursa kubwa sana kwenye hili zao. Hatuwezi kushindana na wenzetu, Simiyu ndio namba moja, lakini zao la pamba Tanzania mgomvi wake mkubwa ni tija, sio maeneo ya kulima, kwa sababu nchi zenye mazingira magumu kabisa Afrika kama Burkina Faso, Mali ni almost majangwa, yanalima pamba nyingi kuliko Tanzania. Kwa hiyo ugomvi wa Tanzania ni tija, na tija inatokana na kwamba tunapanda, hatuzingatii kanuni bora. Sasa hii hapa ni pamba ya hali ya juu sana. Na ukiangalia ina mbegu, ina vitumba vingi, lakini inaonekana, na hapa tuko nje ya msimu, hapa tuko mwezi wa 8 tunapata pamba hii. Kwa hiyo hii ni katika mazao ambayo tunaenda kuimarisha sana hapa kwetu Morogoro. Hii pamba, kahawa kule milimani huko Mgeta. Ndio maana nimeuliza nyinyi watu wa Mvomero. Zao la kahawa ni zao lilikuwa linalimwa sana Morogoro zamani. Miaka 50 iliyopita tulikuwa tunalima kahawa ya kutosha. Sio kama Kagera na Mbinga na Songwe na wapi, lakini tulikuwa tunalima kahawa nzuri ya kutosha, Arabika yetu nzuri. Zao limekufa, sasa tunalifufua tena. Tunasubiri TaCRI, tutakuwa nao pale, wanatupa miche, tumekubaliana watupe miche zaidi ya milioni 1. Tumepata mfano wa Kilosa. Kilosa mwaka juzi zao la maharage limechangia milioni 80 kwenye mapato. Mwaka jana milioni 220. Kwa hiyo ina maana kuna mtu amekwenda akagundua kwamba maharage yana mchango mkubwa. Mapato yani kwenye Kilosa mwaka juzi milioni 80 from maharage registered. Mwaka jana milioni 220. Lakini lazima tutumie hizi nane nane kama ni sehemu ya kuhamasishana. Tusiwe tunakuja kama tunafanya urembo.